Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametoa mwito kwa wafanyabiashara hasa wa kibinafsi kuwekeza zaidi Ukraine ambayo imeharibiwa kwa vita na kusisitiza kwamba kujitolea kwake kuhakikisha nchi hiyo inajiunga na Umoja wa Ulaya. Scholz ameongeza kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin hajatimiza hata lengo moja la nchi yake katika vita vinavyoendelea kati ya Ukraine na Urusi. Zaidi anaeleza Babu Abdallah.
Katika hotuba aliyoitoa kwenye kongamano la kibiashara kati ya Ujerumani na Ukraine lililofanyika mji mkuu wa Ujerumani Berlin, Scholz amesema uwekezaji nchini Ukraine leo na katika miaka ijayo ni sawa na kuwekeza kwa mwanachama ajaye wa Umoja wa Ulaya. Kiongozi huyo wa Ujerumani ameongeza kuwa baada ya vita, dunia itaona ukuaji na fursa za maendeleo zitakazojitokeza nchini Ukraine, akilinganisha uwezo wa kiuchumi wa nchi hiyo na ule wa mataifa ya Ulaya Mashariki yaliyojiunga na Umoja wa Ulaya baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti. Amesema biashara kati ya Ujerumani na Ukraine imeongezeka kutoka euro bilioni 8 mnamo mwaka 2021 hadi karibu euro bilioni 10 mwaka 2023. Kwa sasa Ujerumani ina takriban kampuni 2000 zinazohudumu nchini Ukraine, huku zikijihusisha zaidi na biashara katika sekta ya usalama na ulinzi, bidhaa za kemikali na sekta nyingine muhimu. Kansela huyo wa Ujerumani ameongeza kuwa anataraji ushirikiano wa kibiashara utaongezeka hasa katika sekta ya nishati kutokana na ukweli kwamba miundombinu ya nishati nchini Ukraine imeharibiwa baada ya kushambuliwa mara kwa mara na jeshi la Urusi. Kulingana na ofisi ya takwimu, Ujerumani inaagiza zaidi bidhaa za kilimo, chakula na sehemu za magari kutoka Ukraine. Akizungumza katika jukwaa hilo hilo, Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal amesisitiza umuhimu wa uwekezaji wa kampuni binafsi katika mchakato wa kuijenga upya nchi hiyo. Shmyhal amesema kila sarafu moja ya euro inayowekezwa ndani ya Ukraine ina mchango mkubwa kwa mustakabali sio tu wa nchi hiyo bali pia ndani ya Umoja wa Ulaya. Kando na suala la ushirikiano wa kibiashara kati ya Berlin na Kiev, Scholz ameliambia kongamano hilo la mjini Berlin kuwa Ujerumani inaiunga mkono Ukraine katika azma yake ya kutafuta kile alichokiita amani ya haki na kuvimaliza kabisa vita vilivyoanzishwa na uvamizi wa Urusi.
Ni Babu Abdallah. Waziri mkuu mpya wa Syria Mohammad al-Bashir amesema muungano wa makundi yenye misimamo mikali ya Kiislamu yaliyomwondoa mamlakani Rais Bashar al-Assad yatahakikisha kuwa yanatenda haki kwa makundi ya dini zote. Wakati huo huo, wapiganaji wa makundi ya upinzani ya Syria wamepata udhibiti kamili wa mji mkubwa wa upande wa mashariki wa Deir al-Zor. Angela Mdungu na yanayojiri Mashariki ya Kati.
Waziri mkuu wa mpito wa Syria aliyeteuliwa Jumanne amesema kwamba uongozi wake utahakikisha makundi yote ya raia nchini humo yanapata haki sawa. Katika mahojiano yake na gazeti la Corriere della Sera lililochapishwa leo Jumatano, Bashir amesema pia kwamba sasa Syria ni taifa huru lenye heshima na utu, hivyo anatoa wito kwa Wasiria wote waliokimbia vita kurejea nyumbani. Mohamed al-Bashir amesema kwamba anakusudia kuwalinda raia wote na kuwapa huduma za msingi, ingawa kulijenga taifa hilo kutakuwa kibarua kigumu kutokana na kukosa kuungwa mkono na mataifa ya kigeni. Al-Bashir ameyazungumza hayo wakati katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akisema kuwa anawaamini watu wa Syria katika kuchagua kinachowafaa kwa mustakabali wa taifa lao. Katika hatua nyingine, wapiganaji wa makundi ya upinzani ya Syria wakiongozwa na kundi la Hayat Tahrir al-Sham wamepata udhibiti kamili wa mji mkubwa wa upande wa mashariki wa Deir al-Zur kutoka mikononi mwa vikosi vya SDF vinavyoongozwa na wapiganaji wa Kikurdi. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la Syria linalofuatilia haki za binadamu. Vikosi vya SDF viko katika vijiji kadhaa mashariki mwa mto Euphrates ambavyo vilikuwa chini ya wanamgambo waliomuunga mkono Assad wanaosaidiwa na Iran. Wakati huo huo, ikulu ya Urusi Kremlin imesema inafanya mawasiliano na uongozi mpya wa Syria kuhusu kambi zake za jeshi na wanajeshi walioko Syria. Akizungumza na waandishi wa habari leo Jumatano, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov ameeleza kuwa
Разумеется, сейчас.
Bila shaka tunafuatilia kwa karibu kinachoendelea Syria.
Tunafanya mawasiliano na wanaodhibiti hali Syria. Ni muhimu kwa sababu kambi zetu za kijeshi na ubalozi wetu uko huko, na pia suala linalohusu usalama wa maeneo hayo ni muhimu sana. Tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu na kuendana na hali halisi inavyoendelea huko.
Kwingineko, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken anaelekea Mashariki ya Kati katika ziara yake ya 12 tangu mzozo wa Israel na Hamas ulipoibuka mwaka uliopita. Ziara hiyo ni ya kwanza tangu utawala wa Bashar al-Assad ulipoanguka Syria na kuzua hofu mpya ya kiusalama katika ukanda huo unaofukuta kwa mizozo. Ataelekea Jordan na Uturuki Alhamisi na Ijumaa kwa mazungumzo yatakayojikita zaidi Syria na kugusia matumaini ya makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza.